Kwenye kipindi
Naam, hali gani? Sina shaka hujambo, nikukaribishe katika dakika 90. Kama kawaida tunakutana hapa na kupeana zile taarifa mbalimbali za michezo ambayo imechezwa. Tunakutana hapa katika dakika 90 kwenda kuangazia michezo ambayo imechezwa na kipi ambacho kilikuwa kimejiri katika michezo hiyo. Kukualika katika dakika 90 kwa siku ya leo, Ulamaid Salmin kwa hapa, Leonard Musikula pia tunaye Charles Abel, lakini Michael Hyera tunaungana naye pia katika dakika 90. Michael Hyera, tabasamu kubwa sana.
Dakika za jioni kabisa hiyo unaambiwa hiyo.
Dakika za jioni.
Refa anafanya hivi.
Hesabu.
kabla watu kabla dakika za jioni ama kabla watu hawajapeana mikono ile hapo hapo ikafanywa change.
Ilikuwa kabla ya kupeana mikono. Kabia njoo hapa, kaa pale.
Hapo sasa inategemea hiyo dakika anaingia anaenda kufanya kile cha maajabu au ndo yale yale.
Utajua huko huko mbele ya safari kaka, tuendelee kwanza.
Bila safari. Leonard vipi?
Fresh.
Mambo yako vizuri?
Tuko vizuri.
Sare sare nini vizuri sana eh?
Vipi? Maulama tuliyaona kule.
Umeona eh? Malumati yalikuwa mengi.
Ilikuwa mengi sana kule Mauritania.
Yalikuwa mengi sana. Yalikuwa yanamwagika tu Mauritania kule. Unajua tena.
Kile ndio Kiarabu cha Mauritania.
Kuna tabia yako moja niliiona ile. Watiririka tu.
Lazima tutilike, ndio maeneo yetu bwana.
Sema inabidi siku moja dabi Kariakoo ipige pia Arabic moja kwa moja.
Charles Abel, mbona unaangalia kama
Sijapenda.
Si lugha tatu.
Leonard bwana anaotaga vitu hapa vya ajabu.
Ni vigumu.
kwa nini?
Sasa tena dabi ya Kariakoo ipigwe Kiarabu moja kwa moja.
Mbona pia Kiingereza hapo?
Sasa ule hapa afungue mtu hapo. Unaweza ukashangaa amefungua timu analaumiwa mtangazaji.
Kwenye cha Kiarabu hicho. Kama mtangazaji alikuwa lazima hivi. Kumbe sio yeye wala hata husiki.
Hatari kweli kweli. Na tuko hivyo kamili kabisa kuweza kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo dakika 90 na kwenda kuangalia mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao ulipigwa pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wananchi Yanga walipoteza mechi yao ya kwanza msimu huu katika ligi kuu dhidi ya Azam FC kwa kukubali goli 1-0, goli likifungwa na Jibril Sila. Katika mchezo huo ambao pengine ni miongoni mwa michezo ilikuwa inavuta hisia ya wapenda soka, lakini pia sio Tanzania, Afrika Mashariki. Na ikumbuke kwamba ligi ya Tanzania ligi namba 6 bora barani Afrika, hivyo ilikuwa inatazamwa na kufuatiliwa kwa karibu sana. Charles Abel, unaweza ukajiuliza labda pengine Yanga wamepoteza mchezo, Azam walikuwa bora kiasi gani kuchukua alama tatu za kwanza mbele ya Yanga?
Nadhani Azam ubora wao mkubwa ulikuwa ni katika kufanyia kazi mbinu za mwalimu Rashid Taos. Na ubora na eneo gani? Unajua Yanga ni timu ambayo imekuwa inapenda sana kuanzisha mashambulizi yake kutokea nyuma katika ukuta. Sasa ukiangalia ule ni mchezo ambao mpira ulivyoanza, Azam iliweka aina ya wachezaji ambao watawanyima uhuru walinzi wa Yanga katika kufanya hiyo nanili. Lakini pia ni mechi ambayo ukiangalia Azam walikuwa wanajaribu kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza ambayo kuacha sometimes Yanga wana possess na wao kupiga mipira pasi zile ambazo zinapita katikati ya mabeki na ma striker wao wanakimbia. Sasa mwisho wa siku tuna matukio mawili ambayo yalitokana na hizo pasi hizo za kupenyeza zinazopigwa katikati ya beki na beki yalikuja kudecide mchezo. Tukio la kwanza ni ya Nasoro Saaduni na tukio la pili ni la bao la Jibril Sila. Ya Saaduni ni faulu ambayo Ibra Bacca alifanya ikapelekea kadi nyekundu ambayo iliwapa advantage ya namba ndani ya uwanja Azam, na ile ya pili ni pasi iliyopenyezwa ambayo ilimkuta Jibril Sila katika eneo zuri na akaweza kuscore. So kwa mtazamo wangu ni kwamba Azam waliangalia distance kati ya mabeki na mabeki wa Yanga, wanaachiana eneo kubwa, wanaachiana nafasi kubwa, na mara nyingi walikuwa wanapitisha mipira katika hizo space ambazo Yanga walikuwa wanaziacha. Na hata ukiangalia baada ya bao watu wengi nimeona mitazamo kwamba why Azam baada ya Yanga ilikuwa pungufu, lakini Azam ikaonekana kama inakaa nyuma. Mimi bado tena naendelea kumsifu mwalimu Rashid Taos kwa sababu tayari ameshapata kitu. Mtego wa Yanga ulikuwa ni kutaka Azam ifunguke ili Yanga wacheze counter attack. Na Yanga Azam wakaugundua mchezo wakaiweka timu nyuma, kwa sababu kama umeangalia Yanga wamekuwa na struggle sana wanapocheza na timu ambazo zinakaa nyuma. So kile ambacho Yanga walikitega Azam, mwalimu Rashid Taos alikishtukia na akaweza kuifanya timu yake ikacheza sasa tofauti na kile ambacho Yanga walikuwa wanakiamini.
Na mwisho wa siku akafanikiwa kupata goli. Ukiwa na kitu mkononi ni jambo zuri kuliko kulazimisha kupata kitu cha pili ambacho kitakufanya hichi ukipoteze.
Kupata kingine. Okay.
So kwangu mimi Azam walikuwa perfect katika kufanyia kazi mpango wa benchi la ufundi.
Okay. Michael Hyera, Yanga walitoka kucheza na Singida Black Stars katika mechi ambayo ilikuwa ya nasema kwamba weka tuweke.
Black Stars, yes. Na kabisa.
Katika kuwania alama tatu za jioni kabisa, goli ambalo Pacome alifunga na Yanga wakaondoka na alama tatu. Pengine siku chache mbele wanakuja kucheza na Azam FC.
Yes.
Ile physique ya wachezaji wa Yanga pengine ilikuwa imepelekea Yanga kuwa chini zaidi kwa kipindi cha kwanza na kuruhusu ubao mbele ya Azam FC.
Ya, umeenda kwenye point nzuri. Pengine kwenye hilo ambalo umeligusia unaweza unarudi tena nyuma kidogo kuona idadi ya mechi ambazo Yanga amecheza kwa siku za hivi karibuni. Maana yake ukitoa hiyo mechi ambayo Young Africans walicheza dhidi ya Singida Black Stars, utarudi nyuma pia kwenye mechi nyingine ambayo ilikuwa ni tough kiwanjani dhidi ya Coastal Union ambayo walicheza Arusha.
Singida.
Na huo ni mwendelezo wa zile mechi ambazo Yanga amekutana nazo kwenye msimu huu. Ukijaribu kuangalia ushindani ambao alikuwa anakutana nao kiwanjani, ulikuwa ni ushindani ambao unamhitaji mwalimu kuwa na mbinu ya ziada, lakini pia hata wachezaji wenyewe kuwa na nguvu ya ziada kwenye kukabiliana na wapinzani kwa dakika zote 90. Unazungumzia eneo la madaraja ya wachezaji, hasa kwenye mchezo wa mwisho ambao walicheza dhidi ya Singida Black Stars. Wachezaji wa Singida Black Stars wengi ni wa daraja la juu, wako kwenye daraja ambalo kila mtu anajua kwamba ni wachezaji ambao pengine wanastahili kucheza kwenye michuano aidha ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wanapatikana kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Plus kile ambacho kinatolewa kwenye eneo la technical staff kwa maana ya walimu ambao kwenye kikosi chao pia automatically unategemea kuona mchezo mgumu kiwanjani. Kwenda tena kucheza mechi nyingine dhidi ya Azam FC ambao kwenye daraja la wachezaji pia wako kwenye daraja la juu. Aina wachezaji ambao Azam wako nao ni wachezaji ambao tunasema kama ni ligi yetu unaweza ukatemu kwenye ile A-list players ambao wako kwenye list ya juu kabisa kwa ubora. Unaenda kukutana na wachezaji katika kipindi ambacho Azam FC anaenda kucheza mechi akiwa na zaidi ya siku 5 ambazo alikuwa amepumzika bila kucheza mechi nyingine yoyote ya ushindani kwa maana mechi ya ligi. Lakini Young Africans alikuwa nao mwenendo wa mechi ambazo alikuwa anacheza, kwa sababu lastly Azam anacheza katikati, Yanga akawa anaenda kucheza mechi nyingine tena dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kwenye ile eneo of course naelewa hoja yako kwamba pengine kuna hali ya fatigue ambayo ilikuwa inakuta wachezaji kuanzia kwenye miili yao kwa jinsi ambavyo walikuwa wanatakiwa kuperform kwenye mechi, lakini pia hata kwenye eneo la kiakili wakati mwingine mnaweza kuwa na maamuzi ambayo sio yale ambayo unasema mchezaji wa daraja hili anatakiwa kuyafanya kiwanjani. Ni kutokana na uchovu ambao wakati mwingine unaweza ukawa umemkumba mchezaji kwa sababu ni mechi zilizofuatana, lakini pia zikiwa ni mechi tough kwenda kukutana na wapinzani ambao wote wanatamani kufanya vizuri kwenye msimu.
Tafu. Na tuliona katika mchezo huu wa Yanga na Azam FC kuna matukio kadhaa ambayo yalikuwa yametokea, lakini tukizungumzia Leonard Muskula, kile ambacho pengine kimetokea, kadi nyekundu ambayo alipewa Ibrahim Bacca ilipelekea mpango mzima wa timu kubadilika ama iliathiri Yanga kwa kiasi gani katika mpango kazi wao katika mechi yao hii dhidi ya Azam FC?
Yeah, kucheza pungufu kiwanjani na inategemea na pia na mwalimu anaweza akarejea vipi kwenye game management, kuangalia anaboresha vipi. Kiwanjani kuna safu tatu, safu ya ulinzi, safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji. Kadi nyekundu imepatikana kwenye safu gani? Ni safu ya ulinzi tena beki ya kati. Je, mnaenda kuziba pengo kiasi gani na mtaweza kufanya majukumu kwa kiasi gani? Nafikiri Miguel Gamondi aliweza kupambana kwa kiasi kikubwa zaidi kwenda kuangalia anaweza akaziba vipi pengo la Ibrahim Ahmad Bacca, lakini pia atengeneze balance ya timu, kushambulia na kufanya na kukaba. Kwa hivyo wanapata kadi nyekundu na baada ya hapo wanafanya kazi mbili tofauti, yani kazi ya kukaba na kazi ya kushambulia.
Na hili ndio lile tukio la kadi nyekundu.
Na hii ndio kadi nyekundu ambayo ameenda kuipata.
Wakati atatuletea director tuweze kuona ile kadi nyekundu wakati inatokea, Ibrahim Abdallah Bacca kana kwamba
Alikuwa anajua, mimi binafsi alikuwa anajua nini ambacho kinaenda kutokea.
uso wake ulikuwa na tafsiri kwamba
Na mind you, unajua alizungumza kitu hapa Michael Hyera kwamba kuhusiana na hiyo game fatigue na kwamba inapelekea pia mtu kuchelewa kwenye matukio. Bacca alijua kwamba ile pasi ambayo imepigwa na mikimbio ya Saadun, hapana shaka Saadun anakuwa wa kwanza kwenye ile mpira na anamuona mlinda mlango yuko wapi na anaweza akafunga. Ndio maana unaona hata reaction yake inafahamu kwamba nini ambacho kimeweza kwenda kutokea. Na angalie, yani automatically anaanza kumvuta kabisa. Yani Hakuna yes, mimi binafsi ni straight red card na mwamuzi wa mchezo Ahmed Arajiga kafanya kazi kubwa kweli kweli hapo kutafsiri sheria 17 za kabumbu.
Alikuwa wa mwisho.
Na ni kwa nini lazima tuangalie kwenye hili tukio. Ukija kufuatilia, Azam FC walipiga pasi za design hizi kama tatu na mojawapo imeenda kuzaa bao. Kwa hivyo ukizungumza katika eneo la kadi nyekundu imeenda kuathiri vipi mchezo, ni lazima uangalie je, upungufu wa Yanga kwenye eneo la ulinzi ambalo Baka alitoka, si ndio? Limeenda kuwafanya vipi Yanga pia washinde ku maintain mchezo kwa labda kupata bao la kusawazisha au kumaliza mchezo. Kwangu mimi ukiniuliza, nakuja kuangalia kwamba Azam FC walijaribu kuwa maintain Yanga katika eneo lao la upande wao nyumbani, kwa maana kwenye zone yao hawakuwa na tamaa, umeelewa? Ina maana kama wangesema wanafunguka na kusogea juu, ingewapa faida pia Yanga kuwa dede nzuri kule kule kwa upande wa Azam FC katika eneo la kiungo.
Yanga.
Kwa hivyo chokifanya ni kwamba yes, nyinyi mpo pungufu, lakini tunatambua kwamba mmeongeza mtu katika eneo la kwenda kushambulia, sio tu katika eneo la kwenda kukaba. Kwa hiyo naamini Azam FC angalau waliweza kutambua nini ambacho anapaswa kufanya wakati ambao Yanga wana kazi mbili za kufanya, eneo la kulinda na eneo la kushambulia.
Ndio.
Yeah.
Na kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea. Lile goli wakati linafungwa na Jibril Sila, kama ulivyosema Leonard Msikula, kuna zile pasi za kupenyeza zilikuwa zinapenyezwa sana siku ile.
Yani
Zinapita katika, zinapasua katikati ya
unajua ni kwa nini? Kama umefuatilia mabeki wawili wa kati wa Yanga, sawa, Yanga wanapokuwa katika mfumo wa mabeki wanne, mabeki wa pembeni anaweza kawa Boka ama Kibabage, anaweza kawa Yao Kouassi ama Dickson Job. Mara nyingi tutakuwa natamani kuna kusogea juu, si ndio? Kuna kupanda. Lakini hawa mabeki wawili hawa, Baka anaweza kawa na Mwamnyeto ama Baka anaweza kawa na Dickson Job, mara nyingi watakuwa natamani pia nao kufanyaje, kutanua. Na hapa nazungumza katika eneo la width, yani upana baina ya mabeki wawili wa kati. Sasa faida ya kuwa na Nasoro Saduni ni ipi? Ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanapenda kukimbia between the defendants, yani kimbia katikati ya mabeki. Na ndio maana unaweza kuona ile pasi ilipigwa na Lusajo Mwaikenda katikati ya
ya Baka na Dickson Job nafikiri.
Baka na Kibabage nafikiri upande ule kule.
Kibabage bado alikuwa hajaingia.
Hii pasi nani hii ya goli.
Akwaja ingia ni Boka, yes.
Alikuwa ni Boka bado.
Yani achana na hii movie ya goli. Ile movie ya kadi nyekundu imepigwa pasi na Lusajo Mwaikenda katikati ya Baka na Boka, si ndio?
Okay.
Ya, ile ya kwanza.
Hivi
Hii ni dini ya pili ambayo goli limefungwa.
Hii ni pasi ya goli ambayo pia ilipigwa katikati ya wale.
Ilipigwa katikati ya design hiyo.
katikati.
Kwa hiyo
Hii Chazi Abeli inakuwa rahisi namna kwa walinzi wa Yanga, pasi ya namna ile kuruhusu na mchezaji anaweka, ana control, anatengeneza, anaweka.
Ni rahisi kutegemea na aina ya timu. Na aina ya timu.
Kutegemea aina ya timu.
Yaani mpinzani uliokutana naye
Unajua kinacho, yani aina ya wapinzani. Unajua ndio maana nikasema mwanzoni kwamba kuna kuwa na magepu makubwa sana walinzi wa Yanga wanaachiana. Hasa mpira unapokuwa upo katika eneo lao. Kwa hiyo ikitokea shambulizi la kushtukiza, hizo spaces zinakuwa zinaachwa. Lakini ni kwa namna gani opponent wanatumia hizo space ndio kilicholeta utofauti kati ya Azam na Yanga.
Utofauti ya okay.
Yani kati ya Azam na hizo timu zingine.
Na timu zingine.
Why? That's why tunaona kwamba Yanga kwa nini haifungwi mabao. Lakini ukitazama hata katika mchezo kati ya Yanga na Simba kuna nafasi kama hizi zilipatikana ambazo kuna moja ya Ateba lakini kuna mbili za Kibu Denis ambazo
alipata Ateba ya. Ateba.
alishindwa kutumia.
alifanyiwa foul ndani ya box.
Yeah.
So unaona kabisa kulikuwa na hii weakness ambayo sasa Azam ndio wamekuja kuiexpose kwa hiki ambacho wamekifanya dhidi ya Yanga.
Wameenda kuitumia.
So nadhani ni Mwalimu Gamondi ana kazi mpya ya kurudi katika drawing board na kuitazama hili tatizo na kulifanyia kazi, kwa sababu leo unacheza na timu pengine za daraja ambalo halijaendana na ubora wa Yanga, zinashindwa kuoccupy hizi makosa, kuyatumia haya makosa kupata mabao. Lakini kuna mechi za kimataifa ambazo unaweza kukutana na mpinzani bora ambaye kila kosa moja ambalo unaliacha au kwa nafasi unazoziacha na kuadhibu.
Ambaye anajua kutumia nafasi.
Anakuadhibu ya.
Yeah.
Michael Hyera, safu ya ushambuliaji sasa ya Young Africans, kwa sababu hakupata bao kwa dakika zote 90 ambazo amecheza, kitu ambacho inaonekana kama ni ngumu zaidi kuwazuia wananchi wasipate goli ndani ya dakika 90. Ni kushuka kwa kiwango cha washambuliaji wa Yanga ama zile changes ambazo zinafanywa na Gamondi, wakati mwingine anaanza Mzize, wakati mwingine anaanza Jean Baleke amekuwa akiingia hivi sasa, lakini Dube ndio amekuwa kama chaguo la kwanza la Gamondi.
Yeah, of course kwenye mechi hii nafikiri ndio mechi pekee kwenye msimu ambao Yanga hajafunga goli.
Ndio msimu pekee Yanga hajafunga goli.
Ndio mechi pekee ambayo Yanga hajafunga goli. Lakini the rest unasema mechi nyingi hapo ambazo amecheza, iwe ni mechi za kwa maana mechi za mashindano kwenye msimu huu, mechi za ngao ya jamii kwenye zile mechi mbili ambazo Yanga alicheza, Aliscore kwenye mechi dhidi ya Simba, akascore kwenye mechi dhidi ya Azam FC magoli 4. Ukitoka hapo ukienda kwenye mechi za ligi ya mabingwa, nazo pia kwenye mechi zote dhidi ya Sports Club Villa aliscore kwenye mechi zote mbili, home and away, lakini kwenye mechi pia dhidi ya CBE aliscore kwenye mechi zote mbili, nyumbani na ugenini. Maana yake ni kwamba kwenye mashindano rasmi kwenye msimu huu, hii ndio inakuwa ni mechi pekee ambayo Yanga hakufunga goli kwenye dakika zote 90 za mchezo ambazo alikuwa amecheza.
Goli
Sasa ukisema wahukumu kwamba pengine safu ya ushambuliaji haifanyi kazi sawa sawa, inaweza ikawa unawakosea kwa sababu ni mechi moja tu ndio ambayo hawajafunga goli, lakini pengine dalili zinaweza zikawa zinajionyesha kuanzia pale ambapo namba ya magoli ilikuwa imepungua kwa kiasi kubwa, kwamba ni goli moja.
imepungua.
Unakumbuka matukio ambayo au mechi ambazo Yanga amecheza kwenye msimu na kufunga goli moja pekee, ambalo wakati mwingine kwenye football unasema goli moja ni goli ambalo wewe uliyekuwa na goli moja unajiweka kwenye risk. Yaani ni kama muda wote mpinzani anaweza akarudisha, na unajua kwenye football inavyotokea ni kwamba let's say kwenye mechi ya namna hii, unaona kwenye haya mazingira ambayo Azam FC alikuwa anaongoza goli moja, ikitokea au ingetokea Yanga anarudisha goli, anayerudisha goli ndo anakuwa na nguvu kuliko yule ambaye alitangulia kwenye hilo goli moja.
Linarudi.
Kwa hiyo dalili zile, dalili ambazo Yanga walikuwa nazo pengine ndizo ambazo unaweza kuzihukumu kwamba hazikuwa sawa sawa, lakini kuijaji kwa ujumla kwamba pengine safu yao ya ushambuliaji ama timu kwa jinsi ambavyo inacheza haina uhakika wa kufunga kwa reference ya mechi moja, inaweza ikawa ni makosa kwa jinsi ambavyo namba zao zinaweza zikawa zinabeba kwenye msimu
Okay. Zinawabeba.
Na nafikiri kidedea labda
huu na kwa jinsi ambavyo timu inacheza.
Sawa.
labda tutoke kirekodi hapo kidogo.
Na
Yanga walikuwa nyumbani na hawajaweza kupata bao. Kitakwimu na kirekodi ni mara ya mwisho Yanga wanashindwa kufunga bao wakiwa nyumbani kwenye ligi kuu ilikuwa ni Mei mwaka 2022 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa ni mechi 36 zimepita, Yanga wanashindwa kufunga bao wakiwa nyumbani.
wakiwa nyumbani, sawa. Na tukiangalia sasa Azam FC walikuwa bora, Rachid Taoussi amekuja na mbinu na tunaona mabadiliko pengine toka ameondoka Yusuf Dabo. Rachid Taoussi pengine kipi ambacho amekibadilisha ndani ya muda mfupi ndani ya klabu ya Azam FC?
Nafikiri kikubwa ambacho wameweza kukibadilisha, kwanza nilizungumza kwenye dakika 90 iliyopita, ni balance ya timu na imekuwa ni kazi kubwa kwa makocha wengi kuweza kutengeneza balance ya timu, kwa maana ya kwamba timu inapokuwa inausaka mpira na inapokuwa inaupata nini ambacho inakifanya. Utakumbuka mechi ya mwisho tulisema kwamba hapa safu ya ushambuliaji ya Azam FC imeamka usingizini, na hiyo ni baada ya Blanco, Faisal Salum pamoja na Jibril Sila kufunga dhidi ya Ken Gold, umenipata? Na kabla ya hapo aliyekuwa ameamka zaidi alikuwa ni Nasoro Saadun ambaye ndiye alikuwa amefanya kazi kubwa sana, utakumbuka akiwasumbua Coastal, akiwasumbua KMC. Sasa ninaamini yawezekana kwamba kwenye mpango kazi wa Rachid Taoussi ameenda kumtumia Nasoro Saadun kama mtego mama wa kuivuruga safu ya ulinzi ya Yanga. Na ukitazama bao ambalo ameenda kulifunga Jibril Sila ni uwepo thabiti wa Saadun alipokuwa ameenda kumfanya Bakari Nondo Mwamnyeto kuondoka kwenye lile eneo lake na kuacha nafasi ipigwe pasi kwa Jibril Sila. Kurejea bao ambalo amelifunga Jibril Sila. Yaani kama pale asingekuwepo Nasoro Saadun kwenye ile eneo, inawezekana kama isingekuwa ni nafasi kwa Jibril Sila kupata ule mpira kiwepesi. Ukirejea ile bao, kama Mtoza anaweza karejesha ile bao
Hili tukio la
nazungumzia bao la Azam. Yaani nazungumzia uwepo sasa wa Saadun kwenye eneo la ushambuliaji.
Azam FC.
Hii hapa. Kuna mkimbia ambaye aliufanya kwenda kumuondoa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye eneo ambalo kama angekuwepo angeweza kufanya covering kwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo naamini safu ya ushambuliaji ya Azam FC chini ya kocha Rachid Taoussi kwa kiasi kikubwa imeweza kutengeneza pattern nzuri ambazo zimepelekea mabao kupatikana kirahisi, na yawezekana kwamba ikawa ndio mwendelezo kwa hivi sasa, sababu ukiangalia katika mechi ambazo amecheza kikosi cha Azam FC tayari washambuliaji wao washafunga. Blanco amefunga, Saadun kafunga, Jibril Sila kafunga, Idi Nado kafunga, na Saadun kafunga. Kwa hivyo ni wanashirikiana hapa kutekeleza majukumu ambayo wanapaswa kuyafanya ya kuweka mpira kwenye kamba. Yeah.
Na ni mchezo wa ligi kuu NBC, Yanga dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na Yanga kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0, bao likifungwa na Jibril Sila. Tukiwa bado ndani ya dakika 90, tunakwenda kuangalia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Ken Gold, wote hawa wakitoka katika jiji la pale Mbeya, na Ken Gold wakipotea tena katika mchezo michezo mingine ambayo inakuja ile iliyopita, Ken Gold wanaonekana bado mambo ni mazito kwelikweli. Chazabel, ni uchanga wa Ken Gold kukosa experience player ambao wanangeweza kuwasaidia katika michezo ambayo wamekwisha cheza ya ligi kuu, ama bado ni kitu gani ambacho kinawasumbua? Pengine kubadilika pia kwa benchi la ufundi ikawa inaweza kuwa ni tatizo.
Unajua inaniwia vigumu sana kujua tatizo la Ken Gold ni nini, kwa sababu inaonekana ina shida nyingi zaidi hata ya zile ambazo pengine tunazifikiria za kawaida, let's say za uwanjani.
Tunazifahamu.
Lakini ukizungumzia kwa mantiki ya uwanjani, unajua kwa timu changa ambayo imepanda ligi kuu lazima ingie na mpango fulani, na lazima tuangalie changamoto kubwa inawakabili nini. Mimi ukiniuliza moja kwa moja kwa kile ambacho sasa kinaonekana mbele ya kamera na mbele ya macho, uso wa washabiki wa mpira, Ken Gold wana shida kwenye safu ya ulinzi kwa sababu ya namba.
Safu ya ulinzi
Yaani ukiangalia namba zao ambazo wameruhusu idadi kubwa, ukiangalia hawaja score magoli mengi, lakini ukiangalia kidogo safu ya ushambuliaji inaonekana angalau inapambana kuonesha kitu, lakini idadi ya mabao ambayo wamefungwa ni idadi kubwa.
inapambana.
So
Magoli 20 mpaka sasa hivi kwenye ligi.
Goli 20 wamesharuhusu
goli 20 na unazungumzia hata ndo kwanza ligi imeingia katika theluthi moja ndio imemalizika ligi, yani mechi 10 10 kwa kila timu.
Yeah.
Maanake kama unafungwa goli 20 maanake ni wastani wa mabao mawili kwa kila mchezo. Sasa moja kwa moja ingekuwa ni mimi, yani hata kama ndo natokea ni kwamba ni sijawahi kuiona Ken Gold wakicheza. Jibu la kwanza nitakalokuja kama mimi ni mwalimu, Ken Gold ina shida kwenye safu ya ulinzi.
ya ulinzi.
Na wanasema safu bora ya ushambuliaji inakufanya ushinde mechi, lakini safu bora ya ulinzi inakufanya ushinde ubingwa. Sasa kwa level ya timu kama Ken Gold, safu bora ya ulinzi tunasema inakubakiza ligi kuu.
Safu bora ya ulinzi na kubakiza ligi kuu.
Kwa sababu yani Ken Gold hawana uwezo huo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yani hawana uwezo huo.
Hata kama bado ligi haijamalizika hii bado.
Ken Gold hawana uwezo huo, yani hata kabla ligi haijaanza au hawana uwezo huo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. So hao target yao kwanza ni kubaki kwenye ligi.
Kubaki kwenye ligi.
Yeah. Sasa kama una target ya kubaki, maana yake hakikisha kwanza una safu imara ya ulinzi. Sasa inaonekana yani sitaki kulihukumu benchi la ufundi, lakini sasa huu ni ushauri sasa. Priority ya kwanza kwanza ni kuhakikisha timu inakuwa na ulinzi. Yani it's better usifunge bao lakini usifungwe goli.
Usifungwe.
Kwa sababu unapofungwa bao huku yani uwezi ukadili na vitu viwili at once. Yani kwa timu changa kama hii, kitu cha kwanza cha msingi kwanza watakiwa waingie kwanza wasipoteze michezo, kwa sababu unajua kadri unavyopoteza mchezo psychology ya wachezaji inavurugika, hali ya utulivu kwenye timu inaondoka, yani kila mmoja sasa anakuwa yuko frustrated.
Inaondoka, yes.
Na timu mkishakuwa kila mmoja akili yake tena imevurugika, ni ngumu sana kusurvive.
Hawezi kufanya jambo.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nadhani safu ya ulinzi inaiangusha Ken Gold. Na benchi la ufundi la Ken Gold, kibarua cha kwanza ambacho pengine mimi nashauri sasa hivi wadili zaidi na safu ya ulinzi. Yani angalau wacheze mechi tatu au hata mbili, yani bila kuruhusu bao.
Bila kuruhusu goli
Kwa sababu unaweza, unajua bao linaweza likapatikana. Unajua mimi naamini, kwangu mimi naamini hakuna kazi ngumu kuliko kama kuzuia kuliko kufunga.
kama kuzuia.
Kwa sababu kufunga unaweza ukapata kona, ukapiga beki akaenda akapiga kichwa goli.
Goli.
Au mtu akajifunga.
Lakini uweze kukuta namba 9 anakuja anazuia. Anacheza namba 5. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nadhani Ken Gold wanatakiwa kujiimarisha zaidi katika safu ya ulinzi. Na safu ya ulinzi ndio ambayo inaiangusha hii timu.
Na yani jicho lao waangalie sana kwenye maboresho ya dirisha dogo lile.
Sasa unajua changamoto kubwa inapokuja kwenye maboresho ya dirisha dogo. Kwa level ya yani kwa aina ya timu kama Ken Gold, unatakiwa upate wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi na wanaleta impact chanya.
Yeah.
Okay.
Yaani kama timu unasema unahitaji upate mabao, unahitaji kwanza striker ambaye ana profile kubwa, ambaye hata akiingia na experience na profile ambayo unasema huyu akiingia anakwenda kutubadilishia safu yetu ya ushambuliaji. Unazungumza dirisha dogo ambalo kuna timu zinakuzidi budget na kuna timu zina profile kubwa kuzidi wewe ambazo unapokaa nazo sokoni kubageni kwa huyo mchezaji, priority ya kwanza mchezaji itakuwa kwa hizo timu kuliko
Mchezaji anavutiwa zaidi
Kwa hizo
wewe ambaye uko chini ya msimamo.
na
Ukija sana kwa mabeki, unahitaji upate mabeki viongozi, mabeki ambao wana experience na ligi. Hadithi inakuja ile ile kwamba leo umpate beki, yani wakati wewe unamtaka beki wa profile kubwa, kuna timu ambazo pengine zinawania ubingwa nazo zinamtaka beki wa.
Kuna timu nyingine.
Kwa hiyo maana yake unarudi katika wachezaji wa madaraja ya kati au madaraja ya kawaida ambao wanaweza tena wasikusaidie.
Kwa hiyo unarudi kule kule.
Kwa hiyo mimi nadhani kwanza mwalimu adili na hao waliopo. Usianze kuanza dirisha dogo wakati kuna mechi za ligi zinaendelea hapa katikati.
Okay.
Yeah.
Na tumeona baadhi ya timu zimefanya hivyo na kunusurika na kuwa kwenye dirisha dogo lile.
Yes, of course.
Miongoni mwa timu ambazo zilikuwepo hivyo ni pamoja na Ihefu nao.
EF wakati wanapanda daraja mara ya pili.
Wakati anarudi mara ya pili ndio hiyo iliwasaidia kwenye dirisha dogo, kwa sababu kwenye dirisha dogo wakati wanaenda kusajili ndio waliongeza kina Yakuba Sunne, wakachukua kina Victor Akpan wakati ule, kina Nelson Oko wakati ule, wametoka kwenye timu za madaraja ya juu, na of course walienda kwenye timu na wakaingia moja kwa moja kwenye kikosi, kitu ambacho kilienda kubadilisha mambo mengi sana kwenye timu, kuanzia kwenye jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, lakini hata matokeo pia ambayo alikuwa anayapata yalikuwa yanaonekana kuwa mazuri, angalau unaona timu imebadilika kwa kiasi kikubwa.
Ihefu eh? Imebadilika, yeah.
Ndicho ambacho Chazi anakigusia kwamba uende dirisha dogo la usajili, kwa sababu dirisha dogo la usajili na vitu vingi. Kwanza sio rahisi kuona timu ambazo zina uhitaji na wachezaji zikaruhusu wachezaji wao waondoke.
Uondoke, yes.
Maana yake ni kwamba utahitaji kutumia ushawishi wa namna yoyote ili kuwapata wachezaji. Sasa ukienda kwenye engo ya ushawishi wa kifedha, pengine ni ngumu Ken Gold kuwashawishi wachezaji wengi kifedha na kuwapata kwenye timu yao.
Sawa.
Kwa hiyo ni vile tu unatakiwa kuzungumza na watu vizuri ili upate watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye kipindi cha dirisha dogo.
Wataweza kukusaidia. Sawa. Na tukiwa bado katika dakika 90 hapa, Ulama Eid Salman kwa hapa, Charles Abel pamoja na Leonard Muskula na Michael Hyera, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarudi. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na tukiwa tunaendelea kuangazia michezo ya ligi kuu ya NBC, mchezo kati ya Simba dhidi ya Mashujaa ambao ulipigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, na Simba kupata ushindi wa jioni kabisa, bao la Dese Mukwala, na Simba akichukua alama zote tatu mbele ya vijana Mohamed Abdallah Bares wa Mashujaa ambao walikuwa katika kiwango bora pamoja na kupoteza mchezo kwa dakika za jioni kabisa. Leonard Muskula, ubora wa Mashujaa ulikuwepo wapi kuwabana Simba kwa dakika zile, naweza kusema 90 zile za nyongeza ndizo ambazo wakaamua kuachilia bomba?
Hakuna kitu kinakera Idi Salum Kidedea kama kushikilia bomba. Yaani hakuna kitu ambacho kinakera kwenye mpira kama kukaba. Yaani kukaba unahitaji kufungua moyo afu unywe maji mengi moyo uelee.
Ndio.
Lakini Mashujaa walionyesha ukomavu wa hali ya juu, na mara nyingi unapoingia na mentality ya kukaba kwa dakika zote 90 kiwanjani, moja kati ya nyakati ngumu zaidi kukumbana nazo ni mipira ya kutengwa.
Okay.
Yaani unaweza kuzuia open play football kwa 100% ukaidhibiti upande wa kushoto, upande wa kulia, katikati mwa dimba, ukadhibiti vyema hizo transition, kwa maana kwamba unapopoteza mpira, unapopata mpira, unaweza ukadhibiti kila eneo, lakini mpira wa kutengwa hasa kona ni nyakati ambazo hapo sasa ni hauna jinsi. Sasa Simba Sport Club wameenda kukumbana na Mashujaa ambayo kwa asilimia zaidi ya 70 mpango mama ambao ulikuwa umekuja nao kiwanjani ni kuhakikisha kwamba hawaachi upenyo na nafasi, alafu wakatumia muda wao vizuri kuwadhibiti Simba.
Ulifanikiwa.
Kwa hiyo hapa utaingia ndani kwenye takwimu, sio tu kwenye scoreboard, ila kwenye nafasi ngapi za ambazo walizipata Simba za kuandika mabao. Zilikuwa ni nafasi finyu. Umeona kama nafasi Kibu Denis ni mpira kutengwa, set piece ambayo ameipata.
Naam.
So umeona? Kwa hivyo inakupa picha kwamba Simba walikuwa wana afya njema zaidi kwenye mipira ya kutengwa, ndio ambao walikuwa wanaweza kuconvert kwa mabao. Kwa hiyo ukiachana na mipira ya kutengwa, kwenye mipira hii ya open play football ilikuwa ina kazi ngumu sana kwa sababu mojawapo. Namba moja, Mashujaa walikuwa kwa very physical, wanafika sana kwenye miguu, hawaachi nafasi, wakifika wanamkuta mtu anaondoka, yani walikuwa wapi nafasi nyota wa Simba kucheza vile ambavyo wao wanataka. So ukitazamia na hii pia ni nafasi ambayo alipata Kibu Denis akashindwa kuitumia. Kwa hiyo ni Mashujaa ambayo ukitazama katika dakika 90 unaweza kuwapongeza kwamba walifanikiwa kuwadhibiti Simba na nidhamu kubwa ya ulinzi ndio ambayo imeenda kuwabeba wao kwa Mashujaa.
Ndio. Mashujaa.
Lakini overall ilikuwa ni mechi ambayo ni tamu kwa kweli, ilikuwa ni mechi nzuri sana. Golikipa alijitahidi sana langoni kufanya saves ambazo zilikuwa ni nafasi kwa wao kwenda kufunga mabao, lakini hakuweza kufanya hivyo. Lakini pia mwisho wa siku ni lazima upongeze pia nyota wa Simba ambao waliweza kujituma kwa kiasi kikubwa, lakini pia wakatumia zile maelekezo ambayo mwalimu aliwapa. Hata ile bao ambalo alipata la kona alikuja tu kwa bahati mbaya. Ni mabadiliko ambayo aliyafanya kocha, unajua Fadlu akamuingiza Awesu Awesu.
Kocha
Ndio ambaye
pamoja na huyu mlinzi wa kushoto ambaye alipata nafasi baada ya Mohamed Hussein kutoka,
kutoka. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo aliyafanya kocha Fadlu akaingiza nyota ambao wanaweza kuleta impact ambao ni ya msingi. Awesu Awesu kuna moja pasi ambayo alipiga ndani ilikuwa iko free huyu Nauma kufunga bao, hakuweza kufanya. Akaenda kupata faida nyingine ya kona, Awesu anapiga kona ambayo Mukwala kutokea bench anakuja anafanyaje? Anatupia.
anakuja kufunga.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kila kocha ambaye alijaribu kufanya kazi yake ipasavyo, lakini mwisho wa siku kocha David Fadlu ambaye alionekana kuwa shujaa baada ya kufanya mabadiliko ambayo yameleta msingi. Mukwala ameingia kutokea bench kuchukua nafasi Leonel Ateba, amefunga.
Lakini pia na Awesu Awesu ambaye ameingia kutoka benchi naye ameenda kupiga kona, Simba amefunga bao. Kwa hivyo ni Fadlu ambaye ameleta pia impact kwenye huo mchezo.
Unamuona jinsi ambavyo Mukwala akiwa katika furaha hali ya juu sana. Michael Hyera tumeona jinsi ambavyo amehusika katika mabao matatu ya Simba akifunga mabao mawili na akitoa pasi ya goli moja. Haya sasa ni matumaini mapya kwa mashabiki wa Simba kuendelea kumwamini ama sasa kutarajia kile ambacho walikuwa wanakitaraji kwa Dese Mukwala.
Ya, nafikiri Simba currently wamekuwa na uhitaji wa mshambuliaji ambaye sio tu atakuwa anapatikana kwenye kila mechi kiwanjani, bali awe na impact ya moja kwa moja kwenye kile ambacho Simba anakihitaji. Na so far kwenye eneo la kushambulia, kitu ambacho nakihitaji kutoka kwa mshambuliaji ni either uwe na namba kubwa magoli kama unacheza kwenye eneo la striker, kwa maana ya mshambuliaji wa mwisho, nafasi ambayo Dese Mukwala huwa anacheza pamoja na Leonel Ateba. Lakini kwa wale ambao wanacheza kwenye eneo la kusapoti mashambulizi, wawe na namba nzuri kwenye kuassist, kama sivyo basi hata namba nzuri kwenye kutengeneza tu nafasi kwa ajili ya timu. Lakini kwa Dese Mukwala, kwa hichi ambacho alikifanya ni upekee ambao alionyesha kwenye mpira wa namna hii ambao alilazimika kutumia nguvu ya ziada kwenda hewani na kuweza kuupiga ule mpira ambao aliupeleka kwenye nyavu. Ni katika kipindi ambacho pengine mioyo ya watu wengi ilikuwa imeshakata tamaa, lakini yeye aliamini kwamba ni moment ambayo anaweza akaitumia bado kwa ajili ya kuweza kuirudisha timu kwenye hali ya kupambana.
Ndio.
Unajaribu kuangalia mazingira ambayo alikuwa anakutana nayo Mashujaa FC kwenye hii mechi. Of course unaweza ukawa unautazama mpango wa Bares kwenye kile ambacho anatakiwa kukabiliana nacho dhidi ya Simba. Unasema kuna baadhi ya vitu ambavyo alifanikiwa, ukiachilia mbali scoreboard, lakini unampongeza kwa sababu muda mwingi alikuwa anawapa stress Simba kwamba mnawezaje kutufunga kwenye hii mechi. Kitu ambacho mwalimu pengine anaweza akakaa akasema nilifanikiwa kwenye mpango wangu kwenye maeneo mengi, lakini kitakachokuja kumhukumu ni kwamba concentration ya wachezaji wako ilikuwa imepungua, na pengine wao kama technical staff wanaweza wakawa wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuona jinsi gani ambavyo concentration ya wachezaji inapungua, kwa sababu unaangalia katika nyakati kama hizi ni kama benchi zima lilikuwa limenyanyuka likiambia wachezaji kwamba ni kama muda ulikuwa umeshamalizika.
Ulikuwa umeshamalizika, yes.
Angalia jinsi ambavyo walikuwa wana react pale kwenye benchi, ni kama tayari walishahama kwenye ile muda ya kusema kwamba tusubirie maamuzi ya mpira yafanyike, wanaenda kuhangaika na maamuzi.
Wachezaji wa Mashujaa nao.
Lakini nafikiri pia kuna hali ambayo walikuwa wanakutana nayo kwa sababu walikuwa wametumia muda mwingi sana kwenye kuzuia. Kuna hali ya uchovu pia ambayo ilikuwa inaelekea kuwapata kwenye mwisho wa mchezo. Ukiangalia pigo la kona ambalo alipata Simba Sports Club, ile move ya kwanza ambayo mpira wa kwanza ambao ulitolewa na kuwa kona, angalia hiyo instance hapa baada ya hiyo tackling, angalia yule mlinzi ambaye ali-intercept yule mpira pale katikati. Ile ni hali ya uchovu ambayo haikuwa na inampa muda tena wa yeye kureact na kutumia ule mpira kwa maana ya kufanya clearance ambayo imekamilika. Lakini alichokifanya yeye ni kwamba niingie tu kwenye mchezo kwanza, niuingilie. Baada ya kuingilia ndo amekuta mpira unaenda nje ambao unaenda kuwa ni pigo la kona. Kwa hiyo kwenye ule mpango ambao wao walikuwa nao, of course walitumia muda mwingi kuwazuia Simba kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo of course wao walikuwa wanashambulia lakini kwa nyakati chache sana.
Chache wakiwa wanatumia kulinda.
Muda mwingi Simba alikuwa wanatumia muda mwingi kwenye kushambulia.
Ndio Michael, ukirudia ile tukio tazama, yes, ngoja.
Yeah. Tukio hili
Mwangalie yule beki ambaye aliucheza ule mpira.
alivyo intercept ile pasi ambayo ilikuwa inapigwa.
Baada ya mpira kutoka nje. Mpira umetoka nje. Tazama reaction yake wakati anarudi golini. Alafu watazame wachezaji wengine wa Mashujaa.
Wakati anarudi
Tazama. Kona inapigwa, yani inaenda Simba anaenda kuutenga mpira wa kona. Watazame wachezaji wa Mashujaa wanavyorudi kuelekea golini. Yani kuna kitu kina, yani ile style, unajua unapocheza na timu kubwa na sio tu timu kubwa, na kutokea tukio kama lile, kitu cha kwanza kwanza ni kuhakikisha unarudi kwa haraka katika kwenye
Kwenye box lane na kuzuia.
kwenye box
eneo sahihi la kulinda. Ndio maana nikakwambia hebu watazame wachezaji wa Mashujaa.
Na jinsi ambavyo walikuwa wanarudi.
1 2 3 4 5. Yaani wanarudi ni kama azifu the game is over.
Wanajua
Yaani hawaonekani kwamba kuna hatari inaweza ikaja.
kama shughuli imeisha,
Mpira wao watazame Simba wanaanziana, na maana pale wangeweza hata kuanziana wachezaji ambao wanapiga kona. Hakuna mchezaji ambaye kaenda kumaki, hata huyo mtu ambaye alienda kumaki baadaye.
wanakusogea.
Yaani alienda kutimiza wajibu.
kashachelewa.
Simba wanaupiga mpira wanautoa. Inakuwa kona ya pili ambayo inazaa bao. Sasa hebu itazame kona ya pili wakati hiyo kona hiyo ya kwanza. Mtazame anavyorudi. Mtazame anavyorudi. Yaani kama Simba angekuwa quick kuanzisha ile shambulizi, bado Simba alikuwa anaweza hata kuanzisha shambulizi la kwanza akafunga goli.
Walikuwa wanaanzisha na wanaenda.
Mwangalie mchezaji ambaye alienda kufanya marking kwenye kona ya kwanza. Yaani ambaye alikwenda kufanya marking kwenye kona, jinsi alivyoruka. Yaani unajua kile nimetimiza wajibu.
Kaonyesha tu nimetimiza wajibu kwenye kushambulia.
Kona ya pili inapigwa sasa. Watazame Wachezaji wa Mashujaa
Na goli linafungwa karibia wote walikuwa katika
walikuwa kwenye, yani wote unaona Steven Desse Mukwala anaruka kwanza, ameruka free. Mtu anakuja kukumbuka wakati tayari Steven Mukwala ule mpira kashafanya nini?
kashaugonga ya.
Kashapiga kichwa. So yani walikuwa wanaonekana wako wamechoka
Kama
Walitumia muda mwingi sana kwenye kukaba,
kimwili hadi kiakili.
kiakili.
kwa sababu muda mwingi alitumia kwenye kutafuta ule mpira huko nje.
Sawa. Naam, ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi tafu sana. Mashujaa vijana Mohamed Abdallah Bares wakipambana kweli kweli kumzuia mnyama mkali Simba asiondoke na alama zote tatu katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, lakini Steven Mukwala dakika za jioni kabisa anakwenda kufunga bao na Simba kuondoka na alama zote tatu. Mwalimu Fadlu Davids akiwatumia baadhi ya wachezaji ambao pengine hawakuonekana, ikiwa pamoja na Ladaki Juma Chasambi ambaye alicheza katika mchezo huu lakini hakumaliza kiwango chake Leonard Musikula. Sasa pale kuna Saleh Karabaka, Ladaki Juma Chasambi. Ladaki Juma unaona anaendelea kuimprove au kiwango tunasema kinarudi chini kutokana na kutokupata mechi nyingi za kucheza?
Unajua kitu cha kwanza kwa mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi sana ya kucheza, jambo namba moja sio kwa impress mashabiki, ni kumimpress kocha, kwa maana kwamba kutekeleza majukumu ambayo anapewa na kocha, na kocha ndiye ambaye anakupanga, sio mashabiki. Kwa hiyo kuna muda ni lazima unacheza kwa ajili ya kutengeneza na kufanyia kazi mpango kazi wa timu katika nafasi ambayo unacheza ili mwalimu akupe nafasi ya kucheza. Kwa hivyo ukimwona tu kapata nafasi ya kucheza ama nafasi ya kuanza, ina maana kuna kitu ambacho amekifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwalimu, kwa sababu mwalimu anaitengeneza timu kwenye uwanja wa mazoezi, hawezi akakurupuka tu kama hajatengeneza mpango na kuangalia anaenda kuwatumia wachezaji gani kiwanjani. Kwa hivyo kwa Ladack Juma Chasambi, kama ameanza kupata nafasi, ina maana kuna kitu ambacho ameweza kukitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kitu ambacho nafikiri ambacho anapaswa kuendelea kukiboresha ni kwa kiasi gani ambavyo anaweza akachukua maelekezo ya mwalimu na akajaribu kuongezea na ufanisi ambao yeye yupo nayo. Upande wa kulia unakumbuka ilikuwa ni mechi dhidi ya Tabora, KMC Complex alipiga cross kwa Ateba. Na kuna mechi ambayo ndio alipiga assist yake ya kwanza nakumbuka.
Katika uwanja wa Azam
Na hata mechi ya Simba na Al Ahly na Al Hilal, ile ya Al Hilal ya kirafiki, yes.
na Lilani.
Ndiye ambaye alimpigia cross ya Ateba kama utakumbuka.
Mechi ambayo ilichezwa KMC Complex.
KMC, yes. Kwa style yake ya uchezaji mara nyingi imekuwa na faida kama akiwa very direct anapokuwa anafika katika eneo pembeni na kupiga cross. Mara nyingi amekuwa tofauti na Kibu Denis. Atamani kuingia hadi ndani, pengine Kibu anapenda kuingia ndani ya box alazimisha, lakini yeye ana ile tabia kwamba anaweza akasogea maeneo pembeni akajaribu kutamani kupiga cross. Kwa kwangu mimi nafikiri aendelee hivyo hivyo ku keep it up kwa kile ambacho anakifanya, naamini kwa siku za usoni basi anaweza kaendelea kuwa bora zaidi. Yeah.
Naam, katika mfululizo wa michezo hiyo ya ligi kuu ya NBC, Singida Black Stars wao walikwenda bila bila na Coastal Union Mankushi wagosi wa kaya kutoka pale Tanga, mechi ikichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Singida labda pengine mechi kubwa walitoka kucheza na wananchi Yanga na kupoteza bao 1-0. Michael Hyera pengine ilichangia kwa wao kutokuwa na ule ubora wa kuchukua alama tatu mbele ya vijana wa Juma Mwambusi Coastal Union.
Ya moja kati ya mechi ambayo nafikiri mwalimu Patrick Aussems alielewa kwamba wachezaji wake wanaweza akawa anakumbwa na hiyo hali ya uchovu, na Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambayo ina namba kubwa ya wachezaji ambao pengine kwenye klabu nyingine kwenye ligi ya Tanzania wangeweza kuwa ni wachezaji ambao wanatumika kwenye kila wiki ya mechi. Yaani wiki hii unaweza kumkuta kwenye mechi na bado wiki ijayo pia ukamkuta kiwanjani. Lakini wao huwa hawatumii mara nyingi. Hii ilikuwa ni mechi ambayo mwalimu aliamua kuwapa nafasi hao wachezaji. Ndio maana naona kwenye mechi starting 11 yao ilikuwa na kina Lamek, Yaya Mbegu.
Na walibadilika wachezaji takriban 6 hivi.
Yes, wachezaji takriban 6. Maana yake 6 kwenye 11 umevuka nusu kwenye kile ambacho umekifanya.
Watano.
Kwa hiyo unajaribu kuona mwalimu nini ambacho pengine alikuwa anatamani kukipata kwa wachezaji wake, lakini bado hawakumpa kile ambacho alikuwa anahitaji. Kama ni kasi ya mchezo, bado ilikuwa ni kasi ambayo Mashujaa waliweza kuimanage kwa maana ya kile ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa anaweza kumanage na kuona kwamba hapana, hili sio jambo ambalo pengine nyinyi mnaweza mkatupeleka kwa kasi kama ambavyo mnataka, licha ya kuwabadilisha wachezaji kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kwenye hii mechi nafikiri ni moja kati ya mechi ambayo mimi kwangu ukiachilia mbali kile ambacho walikifanya Singida Black Stars, pengine credit inaweza ikadondoka zaidi kwa mwalimu wa Coastal Union Juma Mwambusi.
Juma Coastal Union, Juma Mwambusi.
Kwa nini? Kwa sababu ukiachilia mbali kutoka kucheza mechi ya Arusha pia na kwenda kucheza mechi hii Mwanza, kwa aina ya kikosi ambacho uko nacho, I mean kucheza Zanzibar, kwa kikosi ambacho uko nacho Ana option ya kubadilisha wachezaji wengi kwenye maeneo mengi, lakini bado akaweza kuwa manage Singida Black Stars ambao kwenye profile ya wachezaji wao hawezi ukawachukulia kirahisi.
Ndio.
Yaani profile ya wachezaji na quality ambao wako nayo Singida Black Stars, ukienda kucheza against unajua kwamba na shughuli nzito ambayo natakiwa kifanya. Lakini Mwambusi kuifanya timu kwenye mechi mbili mfululizo. Kumbuka Coastal Union ni moja kati ya timu ambayo msimu huu imekuwa na sifa tofauti na ile ambayo alikuwa nayo last season.
Yeah.
Msimu uliopita ilikuwa ni miongoni mwa timu ngumu kufungika, lakini msimu huu wakati ligi inaanza hiyo sifa walikuwa wameanza kuipoteza. Lakini kwenye hizi mechi mbili ambazo wamecheza dhidi ya Dodoma na dhidi ya Singida Black Stars, umeona jinsi ambavyo Imara angalau ameanza kurejea kwenye ile eneo na amethibitisha kwenye mechi ambayo amecheza dhidi ya Singida Black Stars ambao wana nyota kadhaa ambao wanaweza kukuadhibu muda wote. Kwa kwangu nafikiri ni moja kati ya mechi ambayo credit nitampa zaidi Mwambusi kwa kile ambacho amekifanya, na natamani pengine ile kufanya hivi ili kuweza kurudisha kile ambacho Coastal ilikuwa nacho.
Muda wote. Na miongoni mwa wachezaji ambao kocha Patrick Aussems aliwapumzisha ambao walianza katika mechi dhidi ya Yanga ambao hawakucheza ama wale ambao walikuwa hawapati nafasi kama kina Yaya Mbegu ambaye alicheza mlinzi wa kushoto, miongoni mwa walinzi ambao walikuwa wanakuja vizuri sana wakati yuko Ihefu, Yaya Mbegu, lakini pia Abdullahi Kamara ambaye pia naye alipata
Ya kabisa. Ya na alianza pia kwenye Zawadi Mauya.
Zawadi Mauya, Joseph Gede ambao walipewa nafasi pia ya kucheza. Lakini katika michezo ya Coastal Union ya hivi karibuni walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wakaenda 2-2 dhidi ya mnyama mkali Simba Sports Club kabla ya kupata tena ushindi wa magoli 2-0 katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi dhidi ya Pamba na kwenda suluhu hiyo ya bila kufungana na Singida Black Stars. Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Coastal Union, Charles Abel. Juma Mwambusi ni miongoni mwa makocha ambao amefundisha timu nyingi sana kwenye ligi kuu ya Tanzania na anaujua mpira wa Tanzania vyema. Labda mabadiliko haya kwa hivi karibuni yanaanza kuwapa faida Coastal Union.
Ni mapema kwa sababu Mwalimu Mwambusi ndio kwanza ameiongoza timu kwenye, yani ameiongoza mechi la ufundi la Coast ndani ya siku mbili, yani ndani ya kwenye mechi mbili.
Mechi mbili ya.
Mechi ya kwanza against Yanga, mechi ambayo ilikuwa very tough kwake, lakini unaona kulikuwa na ambayo uwezo ukasema kwamba mwalimu alikuwa ameongeza kitu kikubwa sana kwenye timu, sababu ndio kwanza alikuwa ameingia na hata mwenyewe alikiri kusema kwamba ni mechi ambayo hawezi kuongeza kitu kikubwa kwa sababu aliingia ndani ya muda mfupi kuelekea mechi ile. Lakini unakuja kucheza mechi dhidi ya Singida Black Star, timu ambayo iko inaonekana kuwa na kikosi kizuri, wachezaji ambao wengi wana experience, wachezaji wenye profile kubwa, na ameweza kuvuna pointi moja. So kwa kuangalia ambacho kimetokea kwenye hizi mechi mbili, mbele ya Mwalimu Juma Mwambusi inaonekana kuwa nzuri, lakini bado ni mapema sana kujaji moja kwa moja kwamba tayari ameshaibadilisha, kwa sababu naamini hata yeye mwenyewe kuna muda ambao anauhitaji wa kuiboresha zaidi timu, kwa sababu ameingia kwenye timu na hajapata fursa hiyo angalau hata ya wiki moja tu kukaa bila kucheza mechi, kwa sababu mechi hizi zimekuwa, imagine unacheza na Yanga hapo hapo unaiko tena usafiri unakuja Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Moja kwa moja. Ya wiki moja ya.
Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba amepata session za kutosha mazoezini ambazo anaweza kaingiza vitu vyake vya kiufundi. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kumpa muda, kwa sababu naamini sasa hivi anaviingiza taratibu taratibu.
Taratibu taratibu ya.
Lakini kusema kwamba ndani ya muda mfupi ameshaibadilisha, kwa mtazamo wangu naona bado.
Itakuwa bado. Na tukiwa katika ligi kuu ya NBC, kikosi cha Pamba Jiji ambao msimu wake wa kwanza wa ligi kuu baada ya kukosekana kwa takriban miaka 23, Pamba Jiji ndio timu pekee ambayo haijashinda mechi ya ligi kuu mpaka sasa, ikiwa imecheza michezo 10, sare 5 katika hiyo michezo 10, imepoteza michezo 5, imefunga goli 3 na imeruhusu goli 12 katika nyavu zake. Safu ya ulinzi ina wazoefu ambao wameshacheza ligi kuu katika vilabu tofauti tofauti, Kenneth Kunambi na Samson Madeleke. Wanakoma wapi Michael Hyera?
Unamwongeza na nauza Christopher Olchum.
Christopher Oluchum ambaye amepita Namungo,
Apita Tusker ya Kenya.
Tusker ya Kenya.
Defender wa kimataifa.
Kabisa.
Naye yuko hapo. Rekodi zao, namba zao ukiziangalia hapo zinaweza zikawa zinasikitisha. Yaani kwenye mechi ambazo umecheza za ligi kuu hakuna mechi ambayo timu imepata ushindi. Pengine wanasubiri kuona siku ambayo timu itapata ushindi itakuwa kwenye hali gani. Miongoni mwa mechi ambazo wanaweza akawa wanajilaumu kwa hiyo rekodi ambayo ni mbaya kwa upande wao, nafikiri ni mechi ambayo walicheza dhidi ya Mashujaa. Mechi ambayo waliongoza wao magoli mawili, alafu Mashujaa wanaume wale wamekuja wamerudisha magoli yote mawili.
Mbili. Ase.
Wameambia kwamba hapa mwezi mkaondoka na alama tatu, mnaondoka na alama moja moja.
Lakini so far ukiangalia kwenye kikosi chao, nafikiri tangu mwanzo wakati wanaanza ligi hawakuwa tu na mwanzo mzuri kwenye kile ambacho walikuwa wanakifanya. Na ukiangalia kwenye aina ya wachezaji ambao wako nao Pamba, Pamba na wachezaji ambao kwenye ligi pengine sio kwamba utataja kama ni wachezaji ambao ni wa daraja la chini kiasi hicho kwenye zile renki ukiwapanga wachezaji kwamba ni wachezaji ambao pengine ni wachezaji ambao ni wale wanaweza kukupa ubingwa, hawa ni wale ambao wanaweza kukupa uhakika wa kubakia kwenye top 4, hawa ni wachezaji ambao wanaweza kukubakisha kwenye ligi comfortably, hawa ni wachezaji ambao wanapambania kushuka daraja. Unaangalia hawa watu watatu kwa mfano ambao tumewataja kwenye eneo la kiulinzi. Mwangalie mtu kama George Mpole kwenye eneo la kushambulia, John na Chibingi ambaye yuko pia kwenye kikosi, kina Okutu Eric ambao yuko pia kwenye kikosi. Ukitaja mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi cha Pamba, pengine unasema hii ni timu ambayo haya matokeo pengine yalikuwa yanatakiwa yawe tofauti na haya ambayo wameyapata mpaka sasa hivi. Badala tunavyozungumza sasa hivi hawajapata hiyo nafasi ya kuwa ni timu ambayo imefunga magoli mengi. Unaangalia hata namba za magoli ambayo timu imefunga ni magoli 3 katika mechi zote ambazo wamecheza. Tunaelekea kwenye raundi ya 10 na wengine anaanza ya 11 huku. Timu imefunga magoli 3 pekee na imefungwa tayari magoli 12. Ni namba ambazo ukisema ubalance kwenye mzani sio namba ambazo zina balance. Wakati ambao una top scorer misimu miwili tu iliyopita nyuma, yeye amefunga goli moja, maana yake magoli mawili amefungwa na watu wengine. Hawezi ukasema kama uko sawa sawa kwenye mipango ambayo unaingia nayo kwenye timu. Na so far mpaka sasa hivi timu tayari imesha react kwa kumfukuza kazi mwalimu ambaye alikuwa nao wakati huo Goran Kuponovic. Tayari timu iko kwenye mikono ya mwalimu mwingine, bado hauoni kama kuna matokeo chanya ambayo timu imepata kwa maana ya kushinda. Kwa pengine unasubiri, mimi kwangu nasubiri kuona ni lini hasa Pamba Jiji watapata ushindi wao wa kwanza, nione baada ya hapa nini ambacho kitafuata kwenye timu yao. Lakini as we speak, nafikiri moja kati ya timu ambayo nayo imepanda ligi kuu, lakini bado inawezekana kuna codes ambazo hawazijua nini ambacho anatakiwa kifanya kwenye mechi za ligi kuu ambazo ni tough kuliko ambazo walikuwa wanatoka.
Na mwalimu Goran Kapunovic wakati anakuja, kuna wachezaji ambao Pamba aliwasajili kutoka Tabora United ambao walishafanya kazi na kocha Goran, ikiwa ni pamoja na Eric Okutu, John na Kibinge. Pengine wangeweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wangeweza kumwezesha mwalimu Goran timu ya Pamba kuweza kufanya vizuri. Ina George Mpole miongoni mwa wachezaji ambao alishakuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara kabla ya kuelekea kule DRC kucheza ligi ya kule. Amerejea, lakini mpaka hivi sasa ni mabao matatu tu Pamba ambayo wameweka ndani ya kamba. Mechi tano ambazo Pamba wamepoteza mpaka hivi sasa za ligi kuu, ikiwa ni pamoja na Namungo ambako Pamba walifunga goli 1-0, wakaenda kupoteza dhidi ya wananchi Yanga mabao 4-0, lakini pia wakapotea dhidi ya Coastal Union mabao 2-0 na kufungwa tena na Singida Black Stars bao 1-0. Leonard Muskula, hii badilika badilika katika benchi la ufundi pia kwa namna moja ama nyingine inaweza kawa ni miongoni mwa sababu ambayo inaifanya timu kuweza kuyumba katika michezo ambayo wanacheza.
Mi nilijaribu tulizungumza hapa mapema kwenye dakika 90 kwenye raundi ile ya kwanza ya pili, wakati ligi ikianza, katika uchanganuzi na kutambua kwamba timu nyingi ambazo zimekuwa zikifanya mabadiliko katika eneo la benchi la ufundi mara nyingi hazijawahi kuwa na afya njema sana, na mojawapo ni nadra sana kuiona ikiwa bingwa ama ikimaliza katika nafasi zile nne za juu, na mara nyingi kubadilika kwa benchi la ufundi linaweza likasababishwa na sababu tofauti. Mojawapo ni matokeo mabaya ama pengine kocha na uongozi ama kocha na wachezaji hawajaweza kukopa mazingira sawa sawa. Lakini ukiangalia Pamba, yes, kuna muda ambao ulimuona Kupunovic mechi dhidi ya Mashujaa baada ya mechi ile kuisha 2-2. Kwenye mahojiano yake na Azam TV alisema yeye mwenyewe hajui anafeli sehemu gani, pengine atoshi. Kwa hivyo ukiona kocha
Kama anasema hatoshi, fukuza kazi.
Kocha mwenyewe anasema hivyo,
Ndio maana amefukuza.
Goran.
imagine kocha anasema hivyo, labda mimi sitoshi.
Sasa umesema mwenyewe kama utoshi.
Sasa ukitazama kwenye series kama hii inakupa picha, kuna mengi ambayo yapo pengine ndani ya uwanja ama na nje ya uwanja. Kwa hivyo ukiangalia Pamba tangia mechi yake ya kwanza wanaanza safari yao dhidi ya Tanzania Prisons hakuweza kupata bao, na baada ya hapo wanakuja wanajitahidi kujivuta mdogo mdogo, wanashindwa. Yawezekana kwamba wana majina yao nyota ambao wana uzoefu fulani kwenye ligi kuu, lakini yawezekana bado hawajaweza kupata mtu ambaye anaweza kaunganisha hizo pattern zao. Yawezekana amekuja kocha Felix Minziro ambaye anaweza akaunganisha dots zikaja kuwa sawa sawa kupatikana system moja, lakini kwa Pamba nafikiri sio Sidhani kama muda wao ndio umeishia hapo, bado safari hiyo wanayo, kwa sababu kocha ambaye wapo nao sasa hivi ana rekodi ambayo inambeba.
Bado.
Alivyoachiwa Geita Gold kwa maana ya Felix Minziro, alivyoachiwa Geita Gold kutoka kwa Etienne Ndayiragije kwenye mechi za mzunguko wa kwanza, Geita Gold ilikuwa imeshinda mechi 5 pekee kwenye mechi 15. Ilifunga mechi 5, ikapoteza mechi 5. Msimu uliisha Ken Gold kwa nafasi ya 4. Kwa hiyo pengine kwa kisemata ambacho yupo nacho Felix Minziro, pengine anaweza akaiwasha hii gari ya Pamba ikawaka na ikaendelea safari.
Geita Gold.
Mambo yakaenda. Charles Abel, tulizungumza hapa kuhusiana na timu ambazo wachezaji wake pengine wana uzoefu katika ligi kuu, labda maboresho ya dirisha dogo la linalokuja pengine timu kuweza kubadilika. Tukiwatazama Pamba, 80% ya wachezaji wao wengi washacheza ligi kuu. Wanahitaji kufanya maboresho katika dirisha dogo, labda pengine kinachowakwamisha Pamba, safu ya ushambuliaji, safu ya kiungo ama safu ya ulinzi.
Mi nadhani Pamba safu ya ushambuliaji.
Safu ya ushambuliaji.
Yes, kwa sababu kwanza ndio timu ambayo imefunga mabao machache kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi. Yaani hata huyo wa mwisho mwenyewe hajamfikia Ken Gold. Na ukiangalia mabao ilo timu imefunga mabao matatu tena katika mechi mbili tu. Yaani kati ya mechi 10 ambazo imecheza, mechi 8 timu haijafunga goli.
Mechi mbili.
Nadhani unapata picha sasa hapo.
Ya kabisa.
Mechi moja walishinda mbili, walifunga mabao mawili wakatoka sare na Mashujaa 2-2.
2-2.
Mechi nyingine walifunga goli moja wakatoka sare na Kagera 1-1. Kwa hiyo unaweza kuona hapo mpaka hapo namba zinasemaje. Kwa hiyo nadhani eneo ambalo wanatakiwa wafanye ni eneo la striking,
La ulinzi, la ushambuliaji.
la ushambuliaji.
Okay.
Sasa changamoto inarudi pale pale. Kama una George Mpole ndani na ana struggle. Kwa sababu mimi from what ninavyokiona,
Eric Ukutu yuko pale.
yani kwanza ninachokiona, shida ya kwanza ya Pamba ni utengenezaji wa nafasi.
Kwa nafasi.
Aina gani ya nafasi zinatengenezwa? Ni nafasi ambayo inamlazimisha mshambuliaji kutumia nguvu ya ziada kuifanya iwe bao, au ni nafasi ambayo inamfanya mshambuliaji alaumiwe kwamba kakosa nafasi ya wazi. Sasa ukija kwenye hizo nafasi unaona kabisa ni kwa Pamba wana struggle, yani kwa maana aina nafasi wanazotengeneza sio aina ya nafasi ambayo end of the day mshambuliaji anabaki mwenyewe anajilaumu kwamba nimekosa kwa uzembe wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni eneo la ushambuliaji, lakini pia Pamba wanahitaji kupata pia kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akatengeneza ulaini katika eneo lao la mwisho.
Haya, sawa, ni dakika 90, kipindi ambacho tulikuwa tunashambulia michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo imechezwa, na hakika utakuwa umeenjoy toka pale mwanzo ambako umejiunga nasi na kuweza kupata yale ambayo tumekuandalia, ikiwa ni pamoja na mechi kubwa ambayo ilichezwa pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Azam kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya wananchi ambao ni mchezo wao wa kwanza kupoteza katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Ulikuwa nami Ulama Eid Salum toka pale mwanzo wakati unajiunga nasi. Leonard Musikula alikuwepo hapa, Michael Yela pamoja na Charles Abel. Hadi wakati mwingine, nakutakia utazamaji mwema. Kwaheri.